Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na baadhi ya polisi nchini Tanzania wakati wanapotekeleza majukumu yao umeelezwa kuchangia wananchi wengi kukosa imani na jeshi hilo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Angela Kairuki wakati akizindua kijitabu kinachofafanua mambo 101 wananchi wanaohitaji kuyafahamu kuhusu polisi lakini wanaogopa kuyauliza. Aidha, naibu waziri Kairuki amewataka polisi kutotumia nguvu kubwa wanapowakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali, sambamba na kuitaka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania kuhakikisha inashirikiana na jeshi la polisi katika kukomesha vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Tume hii ina majukumu ya kupokea na kuchunguza malalamiko yote yahusuyo uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora na kuyatolea mapendekezo na au kuyapeleka masuala hayo mahakamani. Na ni kwa msingi huo tume itasaidia sana katika kutoa elimu ya namna bora ya kulinda na kukuza haki za binadamu nchini na kuchukua hatua pale inapoonekana kuna uvunjwaji wa haki za binadamu.
Tuendelee na Kurasa. Ikiwa ni siku moja tu kupita tangu jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kupiga marufuku maandamano ya mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika na wananchi kuelekea Wizara ya Maji hapo kesho, hii leo katibu wa bunge wa jimbo hilo Gaston Garubende amesisitiza maandamano hayo sasa yatafanyika kesho. Akiongea katika ofisi za jimbo hilo, Bwana Garubende amesema sababu zilizotolewa na kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela hazina tija, hivyo maandamano hayo yako pale pale na yataanza kesho saa 2:30 katika viwanja vya Bakhresa Manzese jijini Dar es Salaam.
Ningependa wananchi wajue kwamba ofisi ya mbunge haijadhamiria na wala haina kusudio lolote la kusababisha uvunjifu wa amani. Labda jeshi la polisi kama wamejiandaa kwa ajili ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tumesema maandamano ya amani, na Watanzania tunaomba wajue hivyo, na tunawakaribisha pia kuja kwenye maandamano hayo ya amani yatakayoongozwa na mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John John Mnyika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la Mwananyamala lipo katika hali mbaya inayohatarisha afya za wateja na wauzaji kutokana na maji machafu yaliyotuama kutokana na mvua zilizonyesha na kusababisha hali tete ya kiafya katika soko hilo. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Hamis Marande imesababisha kupungua kwa wateja katika soko hilo, huku akilalamikia uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa kulisahau soko hilo na kulinyima huduma muhimu.
Kwa kweli hali imeathiri sana kibiashara, kwa sababu magari kwanza hayaingii. Mtu hawezi kuleta gari lake kwenye matope namna ile, anaharibu. Kwa hiyo kibiashara kwa kweli ni vigumu sana. Tunapata matatizo sana kwenye kibiashara. Wanakuja wale wachache tu, maskini wenzetu ndio wanakuja kutusaidia. Lakini wale ukaona kama mimi tunaitingisha funguo, anakuja na Prado, hawezi kuingia na kuleta gari yake hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.